Simba wameshinda goli 3-1, wamefanya comeback ya kibabe kwenye kipindi cha pili. Unaizungumziaje Simba, unauzungumziaje mchezo?
Kwanza nipende kuwapongeza wachezaji wa Simba kwa namna ambavyo wameweza kucheza kwa discipline kubwa ambayo walikuwa nayo. Utampongeza Kipo namna ambavyo aliingia kwenye kipindi cha kwanza, nidhamu ambayo amekuja nayo kwenye mechi ya leo. Kwa hali ya kawaida uko unaona wapi Simba ambapo wanaweza kupata hiyo nafasi, lakini ubora wa wachezaji ambao wanao Simba umeweza kuwafanya waibuke kidedea. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze Simba, niwapongeze wachezaji wa Simba kwa ujumla pamoja na kocha kwa namna ambavyo wamecheza kwa discipline kubwa, lakini kitu kikubwa utawapongeza wachezaji kama kina Kibu Denis, namna ambavyo wameonyesha ukubwa wao kwenye kutafsiri matukio uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiji kwa bahati mbaya, kama una quality player wa wachezaji uweze kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo utawapongeza wachezaji namna ambavyo waliweza kureact baada ya kufungwa goli. Kwa hali ya kawaida unategemea baada ya kufungwa goli huenda wachezaji wa Simba wangetoka mchezoni, lakini bado wameendelea kuamini kile walichonacho, wameendelea kuamini kile walichokiandaa uwanja wa mazoezi, tunaona wanapata ushindi. Tunampongeza zaidi mchezaji kama Kibu Denis, wachezaji wote ambao wamecheza, nidhamu ambayo walikuwa nao kwenye kukabiliana na Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze wachezaji wote pamoja na kocha kwa muda mfupi ambao amekaa kwenye timu ameweza kuunda partnership ambayo inamfanya Simba kuwa hatari kwa hivi sasa.
Ateba ameonekana kuwa kwenye kiwango bora zaidi tofauti na mechi iliyopita. Performance yake ndani ya dakika 90, nini ambacho anamuonyesha kocha kwenye mechi zijazo, lakini ni namna gani ambavyo anaweza kujihakikishia namba kwenye kikosi cha Simba Sports Club?
Kwanza inaonyesha kocha kukosea kumhitaji Leonel Ateba. Kwa hali ya kawaida mechi yake ya pili ya kimashindano, hana uzoefu na wachezaji wenzie, lakini bado alikuwa anakaa kwenye maeneo ambayo anaamini wachezaji wanaweza kumpa mpira na akafanya hicho alichokifanya. Lakini pia Musa Kamara, unaona kiwango ambacho alikuwa nacho kwenye mechi ya leo. Kwa hali ya kawaida ungetegemea ubora ambao Kamara alikuwa nao, unaona namna ambavyo umeweza kuwafanya Simba kuibuka kidedea. Kuna baadhi ya nafasi ambazo zimetengenezwa dakika za mwisho mwisho, lakini umaridadi wa Kamara aliokuwa nao ukaweza kumfanya